BDK TV, the truth shall set you free.
Sana, umetupeleka vizuri na wale wote wametuongoza hata kwa maombi, Esther na wale wengine wanatuambia jirani usiogope. Wengine hawasemi. Unajua kusema kwa maneno huwa inafanya kazi. Mwambie mwenzako usiogope. Wengine hawana na watu wa kuwaambia. Wale wako nyuma waambiwi na mtu. Ambia mwenzako usiogope. Amen. Bwana asifiwe. Saa ile unaambiwa usiogope ni kuonyesha kuna mambo inakuja ya kukuogofya. Lakini unaambiwa na mwenye nguvu, mwenye uwezo wote, the Almighty God, Mungu muumba wa vyote, anasema usifanye nini? Utasikia ya adui ama ya Mungu? Haleluya. Wakati neno la Mungu linasema hivyo kutoka kitabu cha Isaya 41 hapo mstari wa 10. Isaya 41 hapo mstari wa 10 inasemaje? Inasema hivi: usiogope. Isaya chapter 41 verse 10. Usiogope, na inaweka koma, haijamaliza. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana asifiwe. Hili neno limerudiwa tena. Unajua kuna watu wanasema hiyo ni mambo ya Old Testament. Kitabu ya Isaya iko kitabu ya Old Testament. Ukienda tena katika kitabu cha Agano Jipya, Yohana 14, huyu ni Mungu Baba anaongea hivi. Naye Yesu Kristo Bwana wetu, mwana wa Mungu, pia alirudia hili neno. Kitabu cha Yohana 14 inasema, msifadhaike nini mioyoni mwenu, mniaminini Mungu na mniamini na sio mimi, Yesu. Bwana asifiwe. Usiogope. Haleluya. Huyu mwenye anatuambia tusiogope, tuna haki yote, tuko na ushuhuda kwamba wale aliambia mbeleni wasiogope, tuliona vile aliwasaidia. Unajua kuna mtu, especially wanasiasa. Unajua wanasiasa wanaweza kukuambilia maahadi, wakuambilie maahadi, wakuambilie, lakini katika ahadi 100 hakuna kitu watatimiza. Most of them. Hamjawahi ona hivyo? Hata wanaweza kukuambia wewe, wazazi wa watoto wa shule, anaweza kuja mkutano ya shule aseme, wazazi wa watoto wote wa hapa, wazazi msijali, tuko na nyinyi. Shule ikifunguliwa Januari tuko na nyinyi. Hey, hawa watoto wote watasoma, watakunywa maziwa, watakunywa masoda, watakula nyama, wanawaambilia anything. Na hiyo ni kuongea tu. Unakuta wengi hawatimizi ahadi zao. Lakini Mungu huyu mwenye anatuambia tusiogope, ni kweli tumeona wenye aliambia wasiogope kitambo, kweli Mungu alitimiza. Bwana asifiwe. Mnakumbuka Danieli alipowekwa kwa mashimo ya nini? Ya simba. Si Mungu alikuwa na yeye? Na alipokuwa anamwambia asiogope, Mungu alitimiza ahadi yake. Sababu kweli, sababu Danieli hakukuliwa na nini? Na simba. Shadrach na Meshach walikuwa wameshika hili neno, wanaambiwa na Mungu msiogope, niko na pamoja na nyinyi. Si waliwekwa kwa moto? Moto iliwachoma. Halo? Hata moshi hawakunuka. Si ndio? Si hapo tunaamini kweli, hata sisi akituambia hivyo tunamwamini. Na wakati Waisraeli walifika kwa bahari ya Shamu, Red Sea, Mungu aliwaambia katika kitabu cha Kutoka 14:14 kwamba tulieni mngojee Mungu, msiogope. Tulieni mngojee Mungu akiwapigania. Tunaona akiwapigania sababu ni mwaminifu. Akatengeneza njia na wakafanya nini? Haleluya. Unajua katika kitabu cha 1 Peter verse 8, hebu tusome kwa haraka. 1 Peter verse 8, kuna jambo pale tunaonyeshwa adui moja. Na huyo adui hata sio mkali vile, ni vile
Chapter 8 au verse 8.
Verse okay, 1 Peter chapter 5 verse 8. 1 Peter chapter 5 verse 8. Tunaonyeshwa adui hapo, na huyo adui anajifanya mkali na sio mkali. Unajua kuna watu wanaulizana kati ya Arsenal na Manchester ni gani wakali? Halo. Wanasema kila mtu anasupport nini yake.
Anasema wengine wanasema Manchester ni kali, Arsenal ni kali, sijui nini. Lakini huyu naye adui anajifanya na sio mkali. Thank you Esther. Thank you Esther, naona uko nini? Uko rada. Naitwa rada ama network ama inaitwa nini? Uko hivyo. Bwana asifiwe. First Peter verse 5, chapter 5 verse 8. Good. Inasemaje? Inasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu amumeze. Halo? Unajua shetani anaambiwa, yeye hajaambiwa ni simba, lakini anajifanya anaguruma guruma kama nani? Kama simba. Halo? Ili umuogope, lakini unaambiwa aje? Usiogope, maana yeye ni kujifanya anajifanya simba. Hapo mstari mwingine inasemaje? Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Tu sisi tumepatiwa uwezo hata wa kupinga iko kishetani. Kinajifanyanga simba. Ukisikia sauti usifikirie ni simba, ni kujifanya kinajifanya. Usiogope. Bwana asifiwe. Unajua uoga hukuanga kwa akili ya mtu. Praise God. Kuna zile zinaitwa phobia. Unajua phobia? Kuna watu wako na height phobia. Height phobia na mimi nakuanga nayo kidogo. Ukienda pahali juu, akili yako inakuambianga hapa ni rahisi sana kufanya nini? Na hujaanguka, lakini akili inakuonyesha hapa ukianguka utabirigika, utagonga chini pahesore kama mundu. Sasa akili inaanza kuku. Haya, naye shetani akiguruma hivyo, akili inakwambia huyu atakushika shetani, simba itakushika, ikukate shingo, ikukate mkono. Unajua hivyo ndio Daudi nani Goliath alikuwa anaambia Waisraeli. Anawaweka nini kwa akili? Anaambia Daudi, wewe Daudi, nitakushika, nikukate kichwa, nikupatie manini? Mandege za angani wakukule. Sasa anamuweka mentality Daudi aone ameshikwa na Goliath, amekatwa shingo, ameuawa, amepewa manyoniza. Na hiyo ni kuwekwa tu kwa akili kwamba wewe utauawa, utashikwa, ukatwe kichwa, uuawe. Kwa nini watu wanaogopa kwenda usiku nje kukiwa na giza? Kwa nini? Ni hiyo mentality. Sababu akili inakuonyeshanga utakutana na mtu akiwa na kipanga akukate. Utakutana na mwingine akiwa na kinyundo akugonge. Mwingine akiwa na bunduki atakushoot, utaanguka chini, utakufa. Utaenda, utabebwa, utapelekwa mochari. Hiyo ni akili unafanya nini? Unawekangwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, na ndio unaambiwa usiogope. Hata sisi leo, siku ya leo tunaambiwa tusifanye nini? Majaribu ni mengi. Psalm 34:19. Kwamba ni mengi sana. Oh, good. Ni mengi sana yanakuta mwenye haki, lakini Mungu hufanya nini? Mwambie jirani yako, umesikia, usiogope. Hata ukikosa chakula usiogope, mwambie. Hata fees ya shule, pesa ya shule ikikosa usiogope, mwambie. Hata ya nyumba ukionekana kama ipatikani, mwambie usiogope. Hello. Hata ukitumia ma message ya loan, mwambie usiogope. Praise God. Mungu tunayemfuata ni mwaminifu. Aliambia watu wa zamani wasiogope na aliwashindania. Bwana asifiwe. Hata Elijah alikuwa msituni, kamuto kakakwisha, Mungu akamwambia usiogope. Enda pahali nitapeleka pahali ingine utaku. Kisima moja ikikauka, Mungu atafungua ingine. Bwana asifiwe. Mungu wetu atubariki, atupe uwezo wa kukataa kuogopa. Tuwe na moyo ngumu wa Mungu. Najua Biblia inasema Proverbs 28 hapo moja inasema wenye haki hawaogopi. Hawana, ni shujaa, hawafanyi nini? Hawaogopi, maana ni watakatifu na wako na Mungu wao. Mungu wetu atubariki, tusiwe watu wa kuogopa, tuwe shujaa katika Bwana, maana tunayemfuata ni shujaa, haogopi. Mungu awabariki. Ningependa.
BDK TV, the truth shall set you free. BDK TV, the truth shall set you free.